Basi asante sana ndugu zangu nyie wa Baba Kivita na historia ya dunia. Asante sana ndugu zangu nyie wote ama wazalendo wa Afrika. Ni mimi basi na wasalimu tu katika ukuu ule ule wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika kwa dumu kwetu ndani yetu katika Mungu. Ndugu yangu George Kiba au ananiambia na kwa watoto wetu pia, bado mambo ni yale yale, kama ambavyo amekuwa akisema dada yangu Wagara, amekuwa akinikumbusha kwamba kaka yangu Mpoki, mambo bado ni yale yale. Yaani kwa maana kwamba hapapakuliki wala hapaliki kitu kama peponi. Basi wakati huo huo nikumbushe tu ya kwamba bado mambo ni mukide mukide, dawa ya moto ni ile ile, ni moto. Na huko tuliko sisi tupo tu kama hatupo, lakini niwakumbushe tu kwamba tulikuwepo basi huko tutokako. Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Huko duniani ni kimbembe engulu mbembe, nikimaanisha kwamba indama ejali mwenda, yani bado mambo ni yale yale ya kwamba mzaa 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 wa mbuzi, basi mwisho wa siku mtoto akajisahau akaja kumpanda mama. Na niwakumbushe tu kwamba Afrika hii mnayoona leo bado inahitaji mabadiliko makubwa sana, lakini mabadiliko hayo hayawezi kutokea kama hatutasimama wenyewe, kama hatutasimama wenyewe na kujitegemea kwa asilimia kubwa. Tukiondokana na ukasuku na upuuzi au upumbavu wa kuwategemea sana wa magharibi katika kila kitu, angali ardhi tunayo, angali rasilimali tunazo, angali mito tunayo, angali watu tunao. Lengo kubwa la sisi hapa ni kutoa taarifa na maarifa ili watu kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo, maisha ya kikasuku, maisha ya kuungaunga, maisha yasiyoeleweka. Sisi ndio tunayokwamisha bara hili la Afrika lisisonge mbele. Sasa nisiende mbele sana, nishawaambia siku moja Vladimir Putin yeye ndo mkombozi wa dunia, alafu China yeye ni mjenzi wa hii dunia, nikimaanisha kwamba wale watu hao wameamua kuachana ukasuku wa magharibi. Kumtegemea Marekani katika kila kitu, huo ni ugonjwa. Kumtegemea Umoja wa Ulaya katika kila kitu, huo pia ni ugonjwa. Ndugu zangu viongozi, lazima tujifunze kujitegemea pia angalau kwa kiwango fulani. Ndio maana mwisho wa siku wametuletea makambi ya kijeshi Afrika. Unajiuliza, makambi ya kijeshi Afrika yana maana gani? Makambi ya kijeshi ya wageni yamejaa Afrika nzima, ya nini? Ina maana tumeshindwa kabisa kulinda, kujenga usalama wetu, tumeshindwa kabisa kujenga usalama wetu, tumeshindwa kabisa. Najiuliza, viongozi wetu hawa wanakwama wapi? Ndugu yangu mmoja aliniambia viongozi wenu Mpoki wanavuta bange. Akaniambia viongozi wenu hao wanavuta bange. Nikamwambia ndugu yangu, basi kama ndio hivyo imekula na bado basi itakuwa imekula ndani. Sasa Niger huko Niger. Bado mambo Niger ni magumu. Bado mambo Niger sio mambo, bado mambo ni magumu. Kwa sababu wakati mwingine kupambana na magharibi ni kujitoa kafara. Ni kujitoa kafara, lakini ndivyo inavyotakiwa. Afrika hii ni kubwa, ina watu bilioni 1.4, haiwezekani na watu bilioni 1.4 wote tu wajinga kweli? Watu bilioni 1.4 tu wajinga wote. Mataifa 55 na 6 yote, viongozi wetu wote wao wajinga wote, makasuku wote. Afrika mna mbwela mbwela sana. Afrika basi natakiwa iamke. Sasa Niger, niliwaambia juzi mpango wa Marekani kutaka kuua viongozi wa Niger. Huo mpango upo na huo mpango bado unaendelea kusukwa. Mpango wa Marekani kutaka kuua viongozi wa Niger. Umakini unahitajika.
Na pia vivyo hivyo utakumbuka misimamo ya Emmanuel Macron dhidi ya serikali ya Niger. Wamekomaa mwanzo mwisho. Utafikiri Afrika hii ni yao. Utafikiri walizaliwa Niger ndiko ambako Wafaransa walikozaliwa. Wamekomaa mwanzo mwisho, wanafanya kila aina ya hila, kila aina ya figisu, ili mradi tu basi waendelee kunyonya na kutapeli rasilimali za mtu mweusi. Tunatakiwa tusimame kama Waafrika. Sio tu mnabaki mnapiga tu makofi, kazi kusifia ujinga na mambo ya kipumbavu, wakati Afrika hii inaangamia. Sasa Niger huko taarifa ambazo zimetoka, sasa taarifa za juzi ni kwamba baadhi ya wanajeshi, maafisa wanajeshi wa Marekani walikuwa wanajiandaa kufanya mauaji, attempt to murder the existing government leaders, assassination, kuua kabisa viongozi waliopo wa Niger. Siri hiyo ikawa imefichuka. Aliyefichua siri hiyo sio mwingine ni Urusi ambaye yuko chini ya Vladimir Putin, kiongozi huyu mwenye maono ya kimungu na ni mtu wa Mungu haswa, ni mtu wa Mungu haswa, ni mtu mwenye misimamo haswa, hataki mambo ya ukasuku ukasuku na upuzi upuzi. Niliwaambia viongozi wa Afrika ya kwamba Vladimir Putin ametufungulia njia, lazima wengine tufuate. Amewarahisishieni nyie viongozi wa Afrika. Wenye akili timamu basi mtafuata, wenye akili za mende basi endeni kuwa na akili za mende hivyo hivyo. Tutaona mwisho wake itakuwaje, tutaona mwisho wake itakuwaje. Sasa taarifa ambazo zimetoka ni kwamba Ufaransa ambaye amegoma kuondoka, Amegoma kuondoka kabisa Ufaransa, Amegoma kabisa kuondoka. Kauli ya Emmanuel Macron ya mwanzo kabisa ya kwamba haitambui serikali iliyo madarakani, serikali ya kina Ibrahim Tiani, anasema ni ya kina Abdulrahman Tchiani, anasema ni serikali ya matapeli, serikali ambayo haipo pale madarakani kidemokrasia. Anaitambua serikali ya kibaraka wao, kibaraka mtiifu aliamua kukabidhi rasilimali za Niger kwa manyang'au, kwa matapeli wa Ufaransa. Namzungumzia Mohamed Bazoum ambaye mpaka sasa hivi yupo kizuizini, tena aendelee kubaki kizuizini, tapeli mkubwa yule. Sasa taarifa ni kwamba Ufaransa anajaribu kuunda makundi yake, maana ECOWAS wametoa vitisho na vitisho, imeshindikana. ECOWAS wamekaa vikao kama wachawi, imeshindikana. Wametoa siku 7, imeshindikana. Wakatoa siku 30, imeshindikana. Wakasema watavamia muda wowote ule, imeshindikana. Sasa wametoa miezi 9. ECOWAS. Hizi organization hizi economic integration organization ni za kitapeli, sababu kwa asilimia kubwa hazina kitu isipokuwa zinafadhiliwa na hao hao wakubwa zao. Ni za kitapeli hizi economic integration, sijui ECOWAS, sijui SADC, sijui nini huko, puzi gani huko. Hizi economic integration ambazo zipo kama 16 Afrika nzima ni za kihuni, zinatumiwa na wazungu kuwarubuni wa Afrika, kuiba rasilimali za mtu mweusi, kumwacha Mwafrika ipo katika shimo la umaskini kwa miaka mingine 60 ijayo, msipokuwa makini nyie. Waimba mapambio, vibaraka watu wa magharibi. Sasa Ufaransa wanaandaa vikosi Beni, andaa vikosi nadhani nimesikia Burkina Faso. No, anaandaa vikosi Beni, anaandaa vikosi Cote d'Ivoire, Ivory Coast, kwa taifa lingine hapa, kwa lengo la kuvamia Niger. Kwa lengo la kuvamia Niger. Bado wachoki wanaishi Afrika hii ni ya kwao, na viongozi nyinyi wa Afrika mkaendelea kuwalegezea basi imekula. Haitakula tu kwetu sisi raia wa kawaida, itakula na kwenu pia. Itakula na kwenu pia. Naomba niwasomee kidogo. Serikali mpya nchini Niger ilishutumu Ufaransa. Ilishutumu vikali Ufaransa kwa kupeleka wanajeshi karibu na taifa hilo la Kiafrika kwa nia ya kuingilia kati siku zijazo. Siku zijazo, yaani bado mambo. Wasema asimamaye basi asimame vizuri, angalia asije kaanguka. Tulishazungumza hapo sema kwamba hawezi kubali na hawatakubali kuiachia Niger hivi hivi, hawezi kubali. Watahakikisha vurugu, ili mradi vurugu.
Watahakikisha pale damu inamwagika, hawezi kubali. So maslahi yao ndio yako pale. Niger ana shida na Marekani, na Marekani ana shida na Niger. Hapuzi kubwa yani. Ndio maana tunawashauri mnaposaini mikataba nyie viongozi, kuweni makini basi jamani. Mnakuwa mmelewa nini? Mnapokuwa mnasaini mikataba mnakuwa mmelewa. Kuweni makini, hii mikataba ina majanga baadaye. Hii mikataba haifai, ina shida baadaye. Kuweni makini. Lakini hamwezi kutusikiliza kwa sababu masikio yenu mmejaza pamba. Mmevaa miwani ambao na masikio yenu mmeziba, si mmeziba, mmeweka mchanga. Hamsikizi maoni ya wananchi, mkiamini ya kwamba nyie ndio mnajua kila kitu, kumbe hamjui chochote zaidi ya kutumika na mabwana zenu. Ndio maana Afrika hii haiendelei. Uongozi huo wa Niger ulitoa kauli hiyo kupitia televisheni ya taifa. Uongozi wa Niger kupitia televisheni ya nini? Ya taifa. Wahisia kwamba Paris ama Ufaransa inaweka vikosi vyake vya kijeshi nchini Cote d'Ivoire, Senegal na Benin na katika baadhi ya mataifa mengine ya Kiafrika kwa lengo la kuvamia Niger kwa siku za usoni. Tukiwaambia kwamba kaeni, jiandaeni kisaikolojia, au mnaona kama vile tunawazingua. Haya maekwasi yote ya magharibi, Umoja wa Afrika wa Magharibi unafadhiliwa na Magharibi, hata G20 ni ya kitapeli. Ndio maana Urusi kama Urusi anafikiria kujiondoa ndani ya G20. So G20 wamejaa matapeli na wauni, vibaka kule, ndio leo kule, wenye hila na sera za kishetani dhidi ya mataifa mengine. Urusi anajiandaa kujiondoa ndani ya G20. Tukawaambia jamani, jamani, viongozi wetu kweni makini. Urusi kawafungulia njia, fuateni, lakini bado mebaki tu mna mbwela mbwela na laana iko juu yenu. G20 ambayo Urusi inafikiria kujiondoa kwenye G20. Kaeni mkao wa kula. Urusi niliwaambia fateni njia. Fateni njia nyie viongozi wa Afrika. Fuateni njia. Okay, hata kama basi hamwezi kutangaza hadharani mnaogopa, lakini fuateni njia. Urusi inafikiria kujiondoa kwenye Umoja wa Mataifa yenye nguvu duniani yaliyoendelea kiviwanda, yani G20. Nafahamu G20 imejaa, wamejaa manyang'au huko. Ndio maana Jinping hakwenda, kiongozi wa China anajitambua, kiongozi wa China. Vladimir Putin hakwenda kabisa. Kwa sababu gani? Anajitambua Vladimir Putin na yeye pia sio mpuuzi mpuuzi kama wapuuzi wengine. G20, Urusi inafikiria kujiondoa kwenye G20 ili kuunda na kuwa na sehemu ya kambi nyingine zinazoendelea kiuchumi duniani. Kambi zipo nyingi, kambi zipo nyingi. Kuna kambi ya BRICS, G20 ya nini? BRICS iko hapo, G20 ya nini? Kuna kambi za kiuchumi kule huko Asia, Mashariki, G20 ya nini? Kuna kambi ya kiuchumi kati ya Urusi na China, G20 ya nini? Ya nini G20 ambayo imejaa manyang'au, matapeli wakubwa? G20 bado ina uwezo fulani wa kuendelea kuwepo, lakini inaonekana kwamba wengine tayari wameshajiwekea pale kambi yao na wanachama wa kudumu kwa kuwanyonya na kuwanyanyasa watu wengine. Siku moja labda tutalazimika kusema kwa heri, alizungumza Andrei Klimov, mmoja wa mjumbe kutoka huko nchini Urusi, kwamba ipo siku Urusi itasema bye bye. Ipo siku Urusi itasema bye bye, kwa heri, sababu hizi economic integration ama economic organization mara nyingi zimekaa kitapeli zaidi, wanaonufaika ni wachache, wengi wanakuwa bado wanasaga na meno. China anahubiri dunia yenye usawa, Urusi anahubiri dunia yenye usawa pasipo utapeli wote ule.